Bwana, mimi nachokiona kwa upande wangu kama Mrisho Mpoto wa Arusha, nachokiona kwa Ibraah anacholalamika, naweza nikasema kwamba kulingana na Kajala kurudi pale Konde Gang, pia nafikiri hiyo imechangia ye kwa upande wake. Ibraah, kuna vitu ambavyo unajua Kajala kurudi pale, unajua pia unapokuwa ni msanii mkubwa kama Harmonize, kuna ye mwenyewe aangalie mwenyewe kwa upande wake.
Jina langu ni Tedekobi na unatazama moja kwa moja Kiswahili TV. Sisi tunapatikana makao makuu ya Hip Hop HIPHOP, jiji la matajiri Tanzanite na utalii, Arachuga au vipi? E bana, leo nipo na Mrisho Mpoto wa Arachuga, Mrisho Mpoto wa AR Hip Hop City. Tupo naye akitupa ufafanuzi wa swala la Ibraah TZ kuondoka Konde Gang limekaa kaaje, lakini pia yeye kama brother pia ambaye amekuwa anamfuatilia Ibraah, ni shabiki yake namba moja, ana lipi la kumshauri? E bana, Mrisho Mpoto wa Chuga, inakuwaje mzee?
Ase fresh sana, unyama ni mwingi, mambo vipi?
E bana, kichuga chuga huku tunasema baridi ya Yesu imetawala kinoma noma. Harakati zimekaaje pia upande wako?
Bwana harakati kwamba kwanza upande wangu bana, mimi namshukuru Mungu kwa sababu na afya njema, niko fresh kama unavyoniona. Hivi kama unavyoniona hivi, unaniona kwanza vizuri kwanza. Unaniona vizuri kabisa, mimi ndio Mrisho Mpoto wa Arusha.
Mrisho Mpoto wa Chuga, kabla hatujaingia kazini mzee, marasta ni washikaji fulani hivi hawalagi nyama, lakini pia nilishakutanaga na rasta mmoja alikuwa anakula nyama kinoma noma, akaniambia mimi na nyota ya Simba. Vipi wewe nyota yako ni ya mnyama gani?
Bwana mimi nyota yangu mimi bwana, huwa mimi sipendi sana kujipa yani ya wanyama kwa sababu wanyama wasanii wengine naona hapa wamejipa wanyama. Kwa hiyo mimi kusema kujipa wanyama hapana, ila nyota yangu mimi bwana, nyota yangu mimi ni Mrisho Mpoto wa Arusha. Oya, noma sana. Ndio kama hivyo yani.
Hatari sana. Wewe ni shabiki namba moja wa Ibraah TZ. Muda mwingi sana tumekuwa tunakutana mpaka ringtone ya simu yako ni wimbo wa Ibraah. Sakata lake umelisikia, lakini pia kama Mrisho Mpoto wa Chuga brother kwake pia unabongaje kuhusiana na ile mitikasi yake pia?
Bwana kwanza Ibraah kwanza mimi namfuatilia sana. Ibraah mimi naweza kusema katika shabiki yake kindakindaki namba moja kwanza bwana ni mimi. Bwana kwanza swala lake na sakata ambalo linaloendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, mimi kama Mrisho Mpoto wa Arusha bwana, Ibraah kwanza nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana. Sio leo, sijaanza leo, kuanzia kabla hata hajaingia Konde Gang. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Ibraah yeye kutoka pale Konde Gang bwana, kwa upande wake nadhani unajua kuna ile wakati ambapo kuna muda lazima itakapofika muda na wakati utakapokuwa umefika lazima kuna muda umuvu, maana unajua hata sisi pia tumezaliwa, tumeanza kulelewa na wazazi wetu mpaka tunakuwa tunafika, lazima kuna muda inafika mahali mtoto akishakuwa atoke pale kwa baba. Kwa hiyo Ibraah yeye kutoka pale Konde Gang, mimi kwa ushauri wangu mimi kama Mrisho Mpoto wa Arusha, mimi naona ni sahihi kwa sababu lazima amove ili mwisho wa siku akaone yalikuwa nje ni vitu vya design gani, sio kubaki tena mahali moja, kwa sababu tunaangalia kama kwa upande mwingine kuna walikuwa wakina Kanti, wakina nani hawa, wakina Kili, wakina nani. Kwa hiyo mi naona pia alafu pia tukizungumzia kwenye swala jingine bana, kuna kitu ambacho nimekumbuka ambacho unajua pia wakati mwingine kuna unajua hawa wanawake zetu sometimes kuna wana mambo mengi. Mimi naweza kusema kwamba pia Kajala na Harmonize bwana, kwanza ni couple ambayo pia naipenda. Alafu pia kitu kingine unajua kuna vile vitu ambavyo konki konki ambavyo kwa mfano labda Kajala kurudi pale Konde Gang, huwezi jua before labda ni Ibraah amekuja kuona labda kuna vitu ambavyo labda anaweza nikavikosa. Bwana, mimi nachokiona kwa upande wangu kama Mrisho Mpoto wa Arusha, nachokiona kwa Ibraah anacholalamika, naweza nikasema kwamba kulingana na Kajala kurudi pale Konde Gang, pia nafikiri hiyo imechangia ye kwa upande wake. Ibraah, kuna vitu ambavyo unajua Kajala kurudi pale, unajua pia unapokuwa ni msanii mkubwa kama Harmonize, kuna ye mwenyewe aangalie mwenyewe kwa upande wake anajipambaniaje, pia aje asimamie pia msanii wake. Kwa hiyo wakati mwingine pia Kajala kurudi pia inawezekana ni chanzo cha Cha Ibraah kuondoka pale, kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo anaweza sivipate tena kwa upande wa Harmonize. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama Mrisho Mpoto wa Arusha, ajitafute tu, yani asipende kung'ang'ania sehemu ambapo anaona sasa hapa kwangu itakuwa ni mwiba. Kwa hiyo cha msingi na madhumuni, Ibraah mdogo wangu, move, nenda, ila Kajala mwacheni bana. Ile pisi ni hatari. Wao wanafanya mchezo mpaka Harmonize kuonga Kajala 1, Kajala 2 na pia juzi juzi pale nimeona Kajala 3. Kwa hiyo tunaangalia hata wakiwa wakina Kili, sio wakina nani na nani, nani wako wasanii wengi walikuwa Konde Gang pale, lakini mwisho wa siku lazima ifike mahali, mimi kwa ushauri wangu ninapomshauri Ibraah, kuna muda asilalamike, asiwe ni mtu wa kulalamika na kulia kwenye mitandao. Mdogo wangu ule najua machozi yake yako karibu sana, muda mwingi analia lia sana, unajua hizo eh? Kwa hiyo asilie, huo ndio wanaume au vipi? Kwa sababu kuna muda lazima atoke akajue kwamba huku nje kuna kitu gani. Kwanza akitoka atakuwa na uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe, yeye kama yeye. Mwisho wa siku lazima ifike mahali Ibraah kama Ibraah asimame mwenyewe, sio kuitegemea tu Konde Gang. Maana Konde Gang pia kuna wakati inaweza ikafika mahali labda ikaje kafika, kuna wakati wanahitajika vijana wengine kutoka huku nje, lazima waje na wenyewe wapate kujinoa, yani wanolewe pale, mwisho wa siku watoke Konde Gang waende pia sehemu nyingine. Kwa hiyo Ibraah kwa yeye kama yeye, mimi namshauri, mimi kama Mrisho Mpoto wa Arusha, hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha, na pia vile vile yeye asione kwamba kuna ugumu wa yeye kutoka pale Konde Gang, kwa sababu Konde Gang inabidi aiache, kwa sababu pale ni kitovu ambapo ndio baba na mama waliko, kwa sababu bila Konde Gang tusingemjua Ibraah. Lakini mwisho wa siku Ibraah asilalamike na kusema labda sijui nimeambiwa sijui nichangie bilioni 1 ndio niweze kutoka. Maswala sijui ya kwanzia akiwa Konde Gang hajawahi kuingiza hata robo ya bilioni 1. Wakati mwingine unajua tusipende kulalamika si wasanii, maana mwisho wa siku tunaishia kulalamika pasipokuwa na njia mbadala. Kwa hiyo njia yangu mbadala, mimi naona Ibraah kwa sasa hivi mimi nahisi yuko sehemu salama kwa alivyoamua kuchukua uamuzi wa kutoka na kumove kwenda mahali nyingine, yuko sehemu salama. Kwa hiyo cha msingi yeye apige goti, amwombe Mungu, mwisho wa siku lazima kazi zitaenda tu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kama Mrisho Mpoto wa Arusha, Ibraah asilalamike, maana sisi kaka zake pia tuko nyuma, tunapambana mpaka leo, bado sanaa tunapambana na tunaidai, maana bado sanaa haijaweza kutulipa. Lakini yeye kwa upande wake, yeye pale alipokuwa alikuwa ni sehemu sahihi ndio, lakini siwezi kusema kwamba sio sehemu sahihi, maana unajua pia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine bwana pia ni bonge moja ya hatua. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu nikiwa kama shabiki ya Ibraah, bwana mdogo wangu Ibraah, si nadhani unaniona Mrisho Mpoto wa Arusha, mdogo wangu mimi nakushauri kitu kimoja. Wakati kuna maneno mimi hata babangu alishe kuniambia, mtoto lazima umlee, utoe matumizi. Baada ya hapo mtoto akishakuwa umri wa kujitegemea lazima atoke akatafute. Kwa hiyo Ibraah mdogo wangu, na wewe toka baba, nenda katafute nje, kuna matunda mengi makubwa ambayo yani wewe mwenyewe unaweza kujiuliza nilikuwa wapi siku zote hizi eh? Eti, no, nilikuwa wapi siku zote sijaweza kumove kutoka Konde Gang na kuanza kujitegemea. Ushauri wangu Ibraah aangalie yeye mwenyewe, amove, nenda mdogo wangu, mimi nimekupa bless zote kama Mpoto wa Arusha, nenda ya hivyo tu yani ya.